Eh, halo. Eh, ndio producer. Da, bado producer mambo magumu. Ila subiri, kuna mtu hapa amenipa tamaa, ngoja kwanza nimsikilizie. Subiri nakupigia. Nitakupigia, subiri. Sawa? Poa.
Eh.
Eh, ndio vipi hapo brother?
Naanza kuangusha. Naanza kuangusha.
Ni kweli kabisa.
Sasa.
Hapa wewe unakaa maeneo gani?
Nakaa hapo mtaa wa kati hapo.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Na mashamba yangu huko na nini.
Ndio, ndio.
Unataka unitengenezee ili mambo yakae sawa.
Hebu kama kuna mtu ana nani?
Ah, karibu karibu karibu.
Mi mwenzio nakupenda sana, ukiniacha mama, mi moyo wangu utateseka.
Habibi hapa, subiri kidogo hapa na mtu hapa na
Kwani mtu wenyewe anakuja muda gani?
Inapo ndio maana ngomba tunamsubiria hapo. Unajua hapo. Sababu hapo
Asichelewe, mpigie basi asichelewe. Mimi nimechoka.
mambo vipi? Ah, kama kawaida mimi nimefika hapa kwenye mti hapa.
Anakuja.
Eh, anakuja pia. Na akifika tu atuchelewe tunaondoka. Vijana wa sasa ndio hivyo hivyo.
Wewe ndio furaha yangu, umesikia?
Kweli.
Ndugu yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu bwana.
Safi. Sasa hapa.
Ah, vipi kiongozi?
Safi, majukumu yasemaje?
Habari za nyumbani?
Nyumbani salama. Bwana meneja, mimi nilifika mpaka ofisini pako pale.
Salama. Naam naam. Ndio.
Nimekuta kijana wako na nimemuulizia, akaniambia meneja hapa leo hajawasili ofisini.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nikapita kuulizia ulizia, hatimaye ndio nimefika hapa. Shida yangu mimi ilikuwa nahitaji uniwezeshe kidogo katika masuala ya fedha.
Pesa. Pesa hakuna matatizo, ila pesa iko benki. Mimi ndani sikai na keshi, naogopa atakuja wauni kuja kunikaba, mara visu mara mapanga, inakuwa haipendezi.
Kama kawa inakuwaje?
Ah, kama kawaida tu niambie.
Ah, yaani nikikutafuta brother sana yani.
Wewe nipangilie vya kutosha ndugu yangu.
Eh, kwa hiyo sasa hivi upo wapi bwana?
Ah, mimi bado niko Mbeya napambana, wewe mwenyewe si unajua.
Si unajua bwana, si watu wengine bwana.
Si watu wazito wenyewe.
Wazito wapi bwana? Bwana kijana huyu bwana, maisha mambo huyu. Uzito toke wapi bwana?
Hatari sana.
Huyu ndo mtu mzito.
Ah.
Sasa kesho mimi nitakuamka salama, nitaenda benki, nitachukua ile pesa, alafu nitampa producer wangu Mr.
Ndio nimekuta pale ofisini.
Mapede. Si unakuta ofisini pale, atakukabidhi mzigo, mambo mengine yataendelea.
Ndio. Basi sawa, mimi nashukuru meneja kwa hilo.
Kuna shida nyingine?
Wala hakuna shida nyingine. Mimi nashukuru meneja.
Hakuna shida nyingine.
Eh.
Basi uwe na amani.
Ah, mimi nashukuru meneja.
Haya. Asante sana.
Basi haina shida. Karibu.
Ah, mimi naenda bwana.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana.
Karibu sana.
Ah, asante.
Alikuelekeza nani kwamba hapa ndio nyumbani kwangu?
Nilikutana na mdada fulani pale katikati.
Ah, okay. Asante sana.
Ah, si unajua vijana sasa hivi hao.
Hakuna shida.
Hana shida.
Tutaandikishiana, nitamwachia maelekezo yote kijana wangu kule ofisini, alafu atarudisha kwa muda ambao wamekubaliana.
Bado upo huko Mbeya?
Kama kawaida tu blaza. Nipangilie.
Ina shida kweli yani brother.
Ah, mimi bana Mbeya nimetoka kitambo hapa nipo lunch hapa.
Basi haina shida, tuachane na hilo. Kwa hiyo ulisema tunaanzia kwanza kwa ofisini kwako, alafu tunaenda baadhi sijui kama mashambani, sijui wapi wapi huku.
Ndio. Ndio.
Humo wote tutapita. Ila lazima tuanze kwanza ofisini kwako. Lazima ile hakikisha kwanza hapa mjini ofisi yako iwe vizuri.
Producer.
Ah, vipi ndugu yangu?
Fresh mambo mengine.
Safi kama kawaida.
Kama kawaida harakati.
Ah, fresh kabisa. Mambo mengine vipi?
Safi kabisa. Unajua mwanangu peleka hapa na pale nini kata kutafuta riziki.
Ah, jamaa si unajua tunakwenda na muda, tatizo hapo ile inabidi niwahi kazini jamaa.
Naelewa kaka. Naelewa hiyo. Ndio maana tuta tumechibika sasa.
Ah,
Mume wangu kama ila leo usinipe jamani, mimi ni usingizi mwezio. Ashraf.
Producer.
vipi mwana?
Vipi tena? Ndani ya studio?
Hamna shemeji yako?
Shemeji yangu tena?
Eh, mbona shangana shangana tu?
Wewe unajua nani naye?
Mimi ni mke wangu.
Sawa?
Sawa sawa.
Iwe nini? Iwe vizuri. Wewe si unajua mtu mkubwa.
Hapo ndo tunaponinogea.
Sasa.
Au sio? Basi mimi nafikiri tusipoteze muda mwingi kwa sababu hapa muda wote wanaingia ingia wageni.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Na watu washajua mimi naishi hapa.
Kweli.
Tuombe Mungu, kesho mimi nitakuwa na masuala kidogo ya kiofisi.
Ndio.
Nikimaliza nitakutafuta.
Hakuna shangaa leo hii unapoona nakutana na wewe afu na demu wako. Producer. Ona sikusomi nini tena?
Wa ndugu yangu kweli lakini.
Nilipojua tupo mimi nawe kweli producer ndio nifanyia hivyo.
Jamaa yangu msijajua hayo mwanangu.
Sikiliza producer, tulia.
Ashraf, nimeteleza.
Wewe si umeniambia kwamba
Mimi producer kila siku mimi nakuja kwako mimi producer kumbe tulia. Kumbe producer mimi nakuja kwako kila siku mimi nafanya call au sio?
Ashraf,
Ndugu yangu. Sikilize basi ninachokiongea basi.
Producer.
Wewe mwanangu sio una mtu wewe.
Producer, mambo gani producer unaniletea?
Wewe mwanangu sasa mwanangu.
Producer.
Tulia basi.
Producer, mambo gani?
Tulia mwanangu.
Producer.
Wewe mwanangu tulia basi.
Producer mwanangu hata
Wewe mwanangu. Afu unajua mwanangu sana afu sio kunifanyia hivyo mwanangu.
Mwanangu speak. Producer, mambo gani?
Wewe mwanangu.
Producer.
Nisikize mimi Ashraf. Ashraf, msipigane.
Wewe ndugu yangu.
Ashraf, msipigane. Nisikize mimi basi.
Niache kwanza basi tuongee basi.
Ashraf, jamani, kosa langu mimi.
Sio tukae tuongee basi ndugu yangu.
Au si?
Basi mimi nakutakia la heri. Kwanza nikutoe kidogo.
Ah.
Ashraf, naomba nielewe kosa langu mimi. Mwache msipigane.
Tulia na wewe.
Ndugu yangu mimi sikujua kwamba mwanamke wa kwako jamaa yangu.
Ashraf, una mwezi umemuumiza jamani. Una mwezi umemtoa damu Ashraf, sio vizuri.
Tulia na wewe.
Unafanya vibaya mwezi Ashraf, sio vizuri. Ashraf, mwache mwezi Ashraf, mwache. Ashraf, wewe unataka kumuumiza mwezi Ashraf. Ashraf,
Kwa mwanangu mimi nataka hapa hapo unasemaje?
Ashraf, Wewe mwanangu mbona unataka kuniua?
Leta nikuue kweli mwanangu. Nikuue. Nikuue. Nikuue.
Ah, ina unafika mwezi sasa ndugu yangu, si unajua harakati tu.
Hiyo mpango ule vipi?
Ule kawaida tu.
Kumbe upo hapa hapa.
Sasa shida hapo nini?
Sasa kwa nini ukunipanga kama upo hapa?
Shida hapo nini ndugu yangu, tayari tumeshakutana.
Sikukimbii mwanangu.
Sasa kwa hiyo
Nilikuwa nataka pikipiki na vizuri kwa sababu hapa ni pikipiki tupaki njiani hapa.
Sio kweli, tumechukulia boya.
Hamna mwanangu, mimi naomba tuyamalize tu mwanangu.
Kama tuyamalize nipe milioni 10 au la mimi nitoke na uhai wako.
Ah, jamaa wangu milioni 10 mwanangu, jamaa wangu ni afu mimi ndugu huyo kabisa mwanangu unanifanyia vitu kama hivyo jamaa wangu.
Ungetaka udugu
Afu kitazama mwanangu watoto wa kike tu mwanangu.
Ungetaka udugu singefanya haya babu, wewe umetaka mwenyewe. Ungetaka udugu singefanya haya.
Ngoja kwanza nimpigie meneja kwanza.
Mpigie meneja wako chapu.
Na kuomba kwanza njoo kwanza pa meneja hapa kuna tatizo kidogo hapa.
Chapu tena mwambie chapu.
Kila siku ile blaza nipo Mbeya, mimi nasikilizia nasema nipo Mbeya, nasikilizia nasema hela inaingia, lakini mwisho wa siku ile sasa mimi hapa namwambia nini producer? Vipi kuhusu mali zako?
Da. Usumali mwanangu changamoto. Majumba, magari. Kwa mwanangu ndo alio ndo. Unaniona wewe mwenyewe nilivyo.
Kama vipi tutatafutana, mimi naingia kati hapo kama vipi ile tutautafuta tutaongea.
Baridi mwanangu tumeonana hapo. Da. Ni mali zako hapo nazo mimi.
Fuata nyosha tu hiyo njia hapo kuna mti hapo tutukuta hapa njiani hapa kuna tatizo kidogo.
Wewe subiri hapo usitoke.
Ah, poa brother, nimeisha.
Inakuwaje hapo? Mbona visu, mbona kaumia vipi?
Anazingua kijana wako, muulize mwenyewe.
Ngoja kwanza, ngoja subiri kwanza. Unajua kwenye amani lazima tuzungumze. Weka kisu mfukoni kwanza.
Kuimba kunyalao juu unatutia kelele tu.
Tulia mama, ile
Ila muongo kaka, watu najua vizuri
Na nyie mna kibaya kweli.
Anaimba vizuri.
Au mama anasema Usiongee kwa wivu.
Unaweza.
Nimekubali. Unajua kaka, watu jitahidi, una mzetu katoboa.
Kabla hatujazungumza. Weka kisu mfukoni.
Haya.
Alifanyia huyu.
Tatizo nini?
Wako huyu.
Kafanyaje?
Kanichukulia mke wangu. Kumbe mimi siku zote nilikuwa huyu mimi mwanangu sana, kumbe anafanya mambo ya kishenzi kama hayo.
Yaani mimi nimetoka zangu huko, yani
sio mtoka zako huko. Huyu meneja kijana wako huyu anazingua.
Subiri sasa mwanangu, sasa mimi nimuelekeze jamaa wangu.
Sawa sawa, huyu kijana wako mambo anafanyia sio fresh.
Sasa utulie jamaa wangu, mimi sina muelekeza.
Namwangalia kwamba huyu hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kidogo. Najua wewe ni sahihi. Sio tunahitaji, mimi nataka nipate mazungumzo ya huyu na wewe ili tujue kinachoendelea.
Mazungumzo atakaye kupa huyu sio rafiki. Mazungumzo
Sasa jamaa wangu sio rafiki kivipi sasa?
Mazungumzo yake ni sio ya kweli.
Lakini unamwona wewe ameumia.
Kuumia si ametaka mwenyewe mambo ya kuumia hayo.
Sasa eti ngoja tuulize kidogo. Kani nimekukuta nini ndugu kijana wangu?
Mwambie meneja wako wewe.
Yaani meneja ile muda tumewasiliana ile ikana kwamba inabidi huyu kijana fanyaje nikutana naye sehemu.
Haikuwa hivyo. Huyu haikuwa hivyo. Huyu hapa hapo mwana kunifanyia makusudi na huyu alijua sema.
Ule ile kiasi cha pesa. Mimi nimefuatana na mwanamke, nimetoka naye nyumbani kwangu.
Sikiliza meneja.
Nimefika hapa Ila baada ya kufika sasa jamaa wangu situlia basi.
Sikiliza, mimi leo na siku ya tatu mke wangu nyumbani simuoni. Kumbe huyu jamaa ndio nyumbani kwake.
Maisha yangu giza, mapenzi giza, uganga giza, usanii giza, maisha giza, mapenzi giza, uchawi giza, maisha giza, kila kitu gizani.